Katika adhabu anayoipata huyu mla haramu, aladhabu fil qabr, ni adhabu ambayo ataipata akiwa kaburini. La shaka usulu wa ahli sunna wal jamaa wote wanakubaliana kwamba adhabu ya kaburi ipo kwa yule anayestahiki kuipata ataipata, na anaweza akaipata hata mtu ambaye ni mwema wa peponi, alifanya asbabu za kupata ile adhabu ya nini? Adhabu ya kaburi. Yakulu azza wa jalla, alladhina yaakuluna riba, na wale wenye kula riba. La shaka katika haramu iliyo kubwa na hatari zaidi riba. La yakumuna illa kama yakumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, hawatosimama msimamo wa kisawasawa ila ni kama yule mtu aliyepatwa na shetani wanapokuwa wamesimama, yule masruu ambaye wahka umemjaa katika mwili, wasiwasi kila, yani kapatwa, yani kama vile mtu aliyepatwa na nini, na masi ya shetani. Kwa nini watakuwa na hali hiyo? Dhalika biannahum qalu, kwa sababu wao walisema huko duniani, innamal bai'u, hakika biashara, mithlu riba, ni mfano wa riba. Biashara na riba hakuna tofauti sana. Wakati Allah anathibitisha katika Qur'ani, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba, lakini wao wakaihalalisha hawa walio nini, wala haramu. Faman jaahu maw'izatun min rabbih, yeyote atakayefikiwa na waadhi kutoka kwa Mola wake ya habari ya riba na haramu kwa ujumla haifai, ilipomfikilia habari hii, waadhi huu, fantaha, akaacha kula riba na kula haramu, falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, kile kilichopita basi yeye atasamehewa na jambo lake litakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman aada faulaika ashabun nar, atakayerudi na akaendelea kula riba basi hao ni watu motoni, hum fiha khalidun, ndani ya huo moto watakaa milele. Yamhaqu Allahu riba, Mwenyezi Mungu anaitoa baraka riba, futa kabisa baraka kwenye riba anaitoa. Wa yurbi sadaqat, na zaka anaizalisha. Mtu anayetoa zaka Mwenyezi Mungu anampa baraka na zaka yake, mali yake inaongezeka. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim, Mwenyezi Mungu hampendi kila aliyekufuru mwenye madhambi. Ndugu yangu unaokula riba, ujue adhabu ya kaburi inakuhusu. Mla riba, adhabu ya kaburi inakuhusu, na ushahidi ndio huo. Fahadha iqabu akili riba, hii ni adhabu ya mla riba. Hina yaqumu min qabrihi, atakaposimama kwenye kaburi yake. Fi yaumi lhuli alazim, siku ambayo kutakuwa na adhabu kali na mishuriko mikali. La yakumu min qabrihi yawma alqiyama, hatasimama katika kaburi yake siku ya kiyama, ila kama yakumu almasru', ila huyu atasimama kama yule mtu aliyepatwa na shetani, anayesimama aliyepatwa na shetani hala sar'i, wakati ya kuwa amepatwa. Watakhabbutu shaitani lahu, na shetani akawa amemvaa. Wadhalika annahu yaqumu qiyaman munkara, na yeye atasimama kisimamo cha kukataa, sio cha toa, kwa sababu amekufa katika maasi. Wa an Samrata Jundabi radhiyallahu anhu qala, Samra raza Allah zimuendea asema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimuendee, raaitu lailata rajulaini atayani, Mtume alipokuwa katika miraji anasema niliona usiku watu wawili wamenijia. Fa akhrajani ila ardhin muqaddasa, Wakanitoa wakanipeleka katika ardhi takatifu, watu wawili. Fantalaqna, tukaondoka nao hao wawili, hata ataina ala nahari, mpaka tukafika kwenye mto. Min damin, mto ambaye nahari, mto ambaye una damu, mto wa damu, ni ile bahari al-ahmar, la shaka, bahari nyekundu. Fihi rajulun qaimun, katika hii bahari kuna huu mto, kuna mtu amesimama. Wa ala wasati naharin, na katikati ya mto, rajulun baina yadayhi hijara, kuna mtu mbele yake ana mawe, ameshika mawe, shika jiwe, ameshika jiwe. Fa aqbala rajulu alladhi fi nahari, akamwelekea yule mtu ambaye yuko mtoni, yuko kwenye mto, mwenye jiwe. Fa idha arada rajulun an yakhruja, mtu anapotaka kutoka katika ule mto wa damu, rama ar-rajulu bihajarin fi fi, yule mtu ambaye anamwelekea anampiga na jiwe kwenye mdomo wake. Yule anayetaka kutoka, mla riba huyo, anataka kutoka kwenye hiyo nini, kwenye huo mto. Faraddahu haithu kana, anamrudisha alikokuwa kule kule kwenye mto ambaye ni wa damu. Fajala kullama jaa liyakhruja, akawa yule mtu kila anapokuja ajinasue atoke katika ule mto wa bahari, ule mto mwekundu. Rama fihi bihajar, ule bwana anampiga na jiwe. Fayarjiu kama kana, anarudi kama alivyokuwa. Faqultu ma hadha, asema Mtume akawauliza wale watu wawili ambaye walitoka naye mpaka kwenye ardhi takatifu, akawauliza nini hiki, nani huyu? Faqala alladhi ra'aitahu fi nahari, wale watu wawili wakamwambia yule uliyemuona katika nini, katika mto, akilu riba, ni mla riba. Ni nani? Ni mla riba. Ndugu zangu, mla riba hakika ana hatari ya adhabu na kuangamia. Ya saba katika adhabu anazostahiki mla haramu, aladhabu fil akhirah, ataadhibiwa akhira. Adhabu ataadhibiwa akhira. An Khawlata al-Ansariyati radhiyallahu anha qalat, Hawla katika kabila la Ansari, raza Allah zimwendee, qalat sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna rijalan, hakika watu, yatakhawadhuna fi mali llahi, wanatumia mali za Allah bighairi haki, basi na haki, wanazitumia matumizi mabaya, sio yale waliopewa ili wazitumie. Falahumun naru yawma alqiyama, wana moto siku ya kiyama. Yani wanazitumia katika riba, katika kufanya nini? Katika kula riba, zile mali walizopewa za halali na Allah, wao watakuwa na moto siku ya kiyama. Wa fi lafdhin, katika tamko, inna hadha almala, hakika mali hizi mnazochuma, khadhiratun hulwatun, ni tamu, ni za kijani na ni tamu. Wajua kijani kinavutia, yani hizi mali ni mali zinavutia kwenu nyinyi, tena ni halua, ni tamu kweli kweli. Man asabahu bihaqihi, atakayezitumia kwa haki yake hii mali, burika lahu fihi, atabarikiwa ndani yake, ndani ya hiyo mali. Wa rubba mutakhawidhun, huenda yule mtumia vibaya mali, fima shaat bihi nafsuhu, katika kile nafsi yake inachotaka, min mali lahi wa rasuli, katika mali ya Allah na mtume wake, laysa lahu yawma alqiyamati illa nar, isipokuwa siku ya kiyama ataingia katika moto wa jahannam. Mali ni yako, unatumia katika kula haramu, unanunua haramu, unakula riba, unacheza makamari na hiyo mali, unaitumia mali vibaya, hukupewa kwa ajili ya aina hiyo. Kwa hiyo kama utaondoka hujafanya toba, basi utakwenda motoni, utakwenda motoni. Wa an Ummu Salama radhiyallahu anha ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Ummu Salama radhi Allah zimwendee kutoka kwa Mtume asema, Innama ana basharun, hakika mimi ni kiumbe. Innama ana basharun, mimi ni kiumbe. Takhtasimu, innama ana basharun ilaykum, mimi ni kiumbe kwenu nyinyi. Rasuli anasema mwanadamu yani. Wa innakum takhtasimuna ilayya, na nyinyi mnaleta mashtaka, mnavutana, mkishamaliza kuvutana hamkupata ufumbuzi, mnakuja kwangu. Walaalla ba'dukum an yakuna alhana bihajjatihi min ba'd au bihujjatihi min ba'd, ndio sahihi. Huenda mmoja wenu akawa na fasaha ya kujieleza na kutoa hujja kuliko mwingine. Mwingine akawa si mashuhuri, hawezi kujieleza, hawezi kujitetea. Mmoja akawa hodari kweli kweli. Wa aqdhi lahu ala nahwi ma asma'u, na mimi nikampa haki kutokana na nilivyosikia. Bwana wewe elezea, ehe, unasema hii mali hii ni cha nani? Changu. Ehe, hii moja moja ushahidi na nini na nini. Anakuja huyo pili anasema changu. Huyu anakuja na vitu ambavyo tayari huyu anatakiwa ajibu, asipobatilisha inaonyesha ni huyu. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema huwa mimi na hukumu kutokana na mnavyojieleza, na fasaha ya mtu inafika mahala tunampa kile anachosema. Asema Mtume, faman qadhaitu lahu min haqqi akhihi shay'a, yoyote nitakayehukumu mali ilikuwa ni ya ndugu yake, yeye akakubali kuichukua, akakubali kuchukua baada ya kujieleza, na mimi nikajiridhisha nikaona ni huyu ndio mwenye haki, yeye akaichukua, fala ya'khudh, asichukue. Fa inma aqta'u lahu qit'atan min an-nar, mimi namkatia kipande cha moto wa jahannam. Yani kile kipande cha moto wa jahannam kule kupewa na kuchukua ni sawa sawa na unapewa kipande cha moto wa jahannam. Yani wawili, hakika katika Uislamu tuna hukumu dhahiri. Wakija watu wawili tuna hukumu nini? Dhahiri ya kile wanachosema. Wewe kama hakimu una huyu unasikiliza, huyu anasikiliza, mwenye hoja ndio anaondoka na nini? Ndio anaondoka na kile nini? Na haki. Sasa Mtume anasema kama mtu atatumia ujanja kwa fasaha yake, nikahukumu akachukua haki ya mwenzake, asiichukue na iache, kwa sababu mimi nimeshamgawia kipande cha moto wa jahannam. Wa an Ka'b ibn Ujrata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka Mtume rehma na amani zimuendee amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kumwambia, asema Mtume kumwambia Ka'b, ya Ka'b, ewe Ka'bi, ya Ka'b ibn Ujra, ewe Ka'b ibn Ujra, la yadkhulu aljannata, hatoingia katika pepo, man nabata lahamuhu min as-suhti, nyama yake na zimeota kutokana na haramu alizokuwa anazichukua za watu na kuwadhulumu watu, akanenepa kwa kula haramu, akanawiri kwa kula haramu, huyu bwana hatoingia peponi. Annaru aula bihi, moto unamhusu zaidi huyu, moto unamhusu zaidi, pepo hatoiona. Kwa hiyo ndugu zangu, yatakikana tujitahidi kuhakikisha hatuli haramu, hatuli riba, tunakula kile Allah alichotuamrisha, kile ambacho ni cha halali. Na hakika ataingia katika moto wa jahannam aliyekula haramu na ibada zake mpaka zile nyama zilizoota kutokana na haramu ziishi. Na kama kuna haki za watu, basi utazirudisha ndugu yangu katika imani, utazirudisha. Nasallallahu salama wal afia. Waman akhadha min al-ardi shay'a, asema Mtume, waman akhadha min al-ardi shay'a, yeyote atakayechukua sehemu yeyote ardhi ya mwenzake, udhiba fi qabrihi, ataadhibiwa kabrini. Unakwenda kwenye mpaka, unakwenda unafanya ufanye ujanja mpaka unachukua miguu fulani unarudisha kwako ya ndugu yako Muislamu, bwana utaadhibiwa kaburini. Fa Nabi Salama ibn Abdurrahman rahimahullah, Salama ibn Abdurrahman rehema za Allah zimwendee, annahu kanat bainahu wa baina unasi khusuma, alikuwa huyu bwana baina yake na baina ya watu kuna nini? Kuna utesi, ugomvi. Fa dhukira li Aisha radhiyallahu anha, Aisha akapata habari ya kwamba huyu bwana Abi Salama ana shida na baadhi ya watu kutokana na ardhi. Faqalat, mama Aisha akasema, ya Aba Salama, ewe Aba Salama, ijtanibu al-ardha, epuka ardhi, kaa mbali na mambo ya ardhi. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani zimwendee amesema, man dhalama qadra shibrin, yeyote atakayedhulumu ardhi kiasi cha shubiri moja, kutoka hapa mpaka hapa, atakayedhulumu kiasi cha shubiri moja, min al-ardhi, ardhi, tuwiqahu min sab'i ardhina, atatushwa siku ya kiyama ardhi 70. Ardhi 70 zitawekwa katika kichwa chake. Kwa hiyo ndugu zangu, tuepuke kuchukua haki za watu. Unakwenda mmenunua viwanja wote, lakini siku ya kujenga unakwenda kujenga pale pale pale, yani mpaka unaingia kwa mwenzako. Kwa nini? Kwa nini usiache wewe hatua na uache hatua? Kupatikana nafasi hata ya kupita mtu. Hata wewe una shida ya nyumba yako uje uangalie, lakini kibaya zaidi mwingine sio anaenda kujenga pale kwenye ule nani, au anajengea pale pale kwenye mpaka, alafu fence anaweka kwa mwenzake. Si inakuwaje? Wewe umemaliza basi. Na pia hairuhusiwi, ni lazima pale katikati pale pana kutenganisha wewe na, lazima muwe na makubaliano wawili, muafikiane tunafanyaje. Ima bwana, hapa wewe usilete ukuta wako na mimi nisilete nini ukuta wangu. Tunaweka ukuta hapa. Tunaweka nini? Ukuta utakaonitenganisha mimi na nani na wewe. Au mimi bwana na nguvu naweka ukuta hapa. Tayib. Wa Ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume, man ahdha min al-ardhi shay'an bighairi haqqihi, mwenye kuchukua katika ardhi chochote pasina haki, akachukua kwa dhulma, khusifa bihi yawm al-qiyama, ataangamizwa siku ya kiyama kwa kuzamishwa, ila sabi ardhi, na kwenda kwenye nini? Ardhi saba, atazamishwa katika ardhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekwenda kuchukua haki ambayo sio yake. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala la ya قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم la ya'khudhu ahadun shibran min al-ardi bighairi haqqihi, hakuna yoyote atakayechukua shibiri moja pasina haki, kaichukua kwa dhulma, illa tuwiqahu Allah, tuwika illa tawakahu Allah au tuwiqahu Allah ila sab'i ardhina yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu atamtwisha ardhi saba siku ya kiyama, ardhi saba. Waman akala mala al-yatim, na yeyote mwenye kula mali ya yatima, udhiba fi kabrihi, ataadhibiwa katika kaburi yake. Yoyote mwenye kula mali ya yatima na ajiandae. Mwenye kula mali ya yatima, ndugu zangu, leo wako watu hawana woga, wameachiwa mayatima, mayatima wana mali zao, tena asset zingine kubwa kabisa, lakini wamekwenda kuzichukua zile asset, wana asset zile wanaziangamiza siku hadi siku, mpaka wale watoto wakitoka sijui itakuwaje siku hiyo. Ndiko hapa wasema hivi, man akala mala liyatimi, man akala mala liyatimi, yoyote atakayekula mali ya yatima, udhiba fi qabri, ataadhibiwa katika kaburi yake. Faqad qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale wenye kula mali za mayatima kwa dhulma, innama ya'kuluna fi butunihim nara, hakika hao wanakula katika matumbo yao moto, wasayaslawna sa'ira, na watauingia katika moto wa sa'ir, wataingia katika moto wa sa'ir. Ndugu zangu, tujiepushe sana na kula mali ya mayatima. Ni hatari hakika, ndugu zangu, ni hatari. Na kuna baadhi ya ndugu zetu wamekuwa sio waoga katika kula mali za mayatima, sio waoga kabisa. Walghalu Na pia yule anayeiba, anayeficha kitu ambacho ni cha Waislamu, mali ya Waislamu, akaichukua akaihodhi, akaitumia yeye kama mali yake. Sikiliza hapa, walghalu, na aliyeficha chochote katika mali ya Waislamu, udhiba fi kabrihi, na yeye ataadhibiwa kabrini. Faqad qala Allahu ta'ala, Allah anasema wama kana linnabii ay yaghulla, hakuwa mtume ni mwenye kuficha chochote katika mali ya ghanima na fai. Mtume hawezi wala hawezi wala hastahiki kwake wala haitotokea. Mtume ni mwadilifu na ni mkweli. Sasa basi, huyu rasuli wenu ndio huyu mwenye sifa hii, na nyinyi masahaba, waman yaghlul, na yoyote mwenye kuficha chochote katika mali za Waislamu, yati bima ghalla yawma alqiyama, atakuja na kile alichokificha siku ya Kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa nafsi katika kile ilichokichuma. Wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa. Bwana, kama ulichukua kwa siri, siku ya Kiyama itakuwa wazi, itakuwa wazi ulichukua huku kwa siri. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Khaybar. Asema Abi Huraira, tulitoka pamoja na mtume kwenda Khaybar. Fafataha Allahu alaina, Mwenyezi Mungu akatufungulia sisi. Falam naghnam dhahaban wala wariqa, hatukupata ghanima ya dhahabu wala pesa. Ghanimna almataa wataama wathiyab, tukapata ghanima vyombo, vyakula na nguo. Thumma intalaqna ila alwadi, kisha tukapita katika wadi lile jangwa, bonde lile la wao wakirudi. Wama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abdu lahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na moja katika waja wake, katika waja wa Allah, na wengine wanasema ni mtumwa wake, katika watumwa walikuwepo. Wahabahu lahu rajulun min Judhami, huyu mtumwa Mtume aliwahi kumpa mtu mmoja ambaye rajulun min Judhami yud'a Rifaa ibn Zaid. Huyu mtu katika kabila la Judhami anaitwa Rifaa ibn Zaid min Bani Dhubaibi, katika kabila la Bani Dhubaibi. Falamma nazalna alwadi, anasema tulipoteremka katika lile jangwa, lile bonde, kama abd Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule mja ambaye ni mtumwa, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisimama yahullu rahilahu, akiwa ana mkokota mnyama wake na wanaelekea waliko watu, waliko wale maadui, waliko kuwa maadui. Farumia bisahamin, akapigwa mshale yule bwana, yule mtumwa. Fakana fihi hatfuhu, ikawa ni yeye kuanguka na kuangukia pua, yani akaanguka chini.